Mbona maneno yako kama yananitisha hivi?
Yaani ninachokizungumza ni kweli na nimekisikia kwa masikio yangu mawili. Na ndio maana nilipokuwa nabeba panga nikawa nahofia yasije kukuta kama alonikuta mimi ndugu yako.
Unajua Duli, hiyo story ambayo unanielezea hapa, mimi pia ilishawahi kunikuta. Sema sikupata bahati tu ya kukuhadisia. Nilipataga kazi ya kwenda kukata miti kama hivi leo. Nilitokewa na vitu vilivyokutokea wewe hivyo hivyo. Na kwa jinsi ulivyonielezea hapa, kiukweli umeniogopesha. Mpaka moyo unadunda hivi. Yaani naogopa kwenda huko porini sasa.
Usiende kweli. Maana kilichonikuta mimi sitamani na yeye kije kukukuta ndugu yangu.
Ah, kweli. Maisha ni bora sana. Siwezi kupoteza uhai wangu kisa kuni au kisa miti. Yaani niende huko porini wakati wewe mwenyewe ushaniambia kuna hatari. Huo ni ujinga wa kufikiri na ni ujinga wa kuyachezea maisha. Hivyo kwa ulivyonielezea na gaili. Maana hapa penye moyo unafanya hivi.
Ah, yaani bora kakangu tu gaili. Maana unaponiona hapa mwenzako nimeacha hadi ndala. Yaani nilikimbia sana.
Bora kuacha ndala kuliko kuacha moyo. Nimeshagaili.
Nyumba imepoa sasa na naona nipo mpweke kiasi chake. Nimeamua kumsafirisha mke wangu ili tu nikae mbali na mwanangu ajaye, maana angeendelea kukaa hapa hapa basi ingekuwa zaidi ya mtihani. Ila licha ya kumsafirisha na kutaka awe mbali na mimi ili mtoto wangu asizulike, ila naona bado mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuniandama. Naona kabisa sielewi hatima ya maisha yangu ni nini. Yaani najuta, najuta sana. Hizi tamaa za mali naona zinanipeleka kubaya sasa. Inafikia hatua naona nataka kumpoteza mtu ambaye nilikuwa namsubiria kwa hamu sana. Maskini we mama Kijacho, laiti angejua ukweli wa yote basi angenichukia sana na asingenipenda milele. Ila nitafanya iwe siri na kila kitu nitakiwa kiwe sawa. Jamani, kuzenza.
Alafa.
Mama, ulikuwa wapi? Kwa maana umenipa wasiwasi mkubwa, na tangu nilivyorudi nyumbani sikukukuta.
Mwanangu, wala hata sikuwa mbali. Nilikuwa maeneo haya haya. Pia nilitoka nienda kufuatia mambo yangu ya vikoba, ndio maana hukuniona. Lakini usijali mwanangu, mama yako nimerudi kuwa na amani. Pia unisamee sana kwa kuwa najua umenitafuta sana. Ehe, vipi baba yako amerudi?
Ndiyo amerudi, ila kwa sasa ametoka.
Ameenda wapi tena?
Pia alivyodai ameenda kwa Bandogo Kunzenza, ni ana mazungumzo naye.
Mazungumzo?
Haya sawa, twende ndani mwanangu.
Hodi.
Bwana Jibuti, mbona unaonekana kuwa ni mtu ambaye unaishi kwa wasiwasi sana? Na hata nilipobisha hodi unaonekana kabisa ulikuwa unakimbia. Una matatizo gani?
Ujue bosi, mimi kuna muda nafikiria katika hii dunia, najiona kama ni mtu mwenye hatia kubwa sana, kwa maana naweza nikawa na furaha siku chache, ila mawazo, huzuni ikawa ni siku nyingi sana.
Una maana gani kuzungumza hivyo? Au unamaanisha nini?
Ujue bosi, kipindi natoka shambani kuna kijana nilikutana naye, na yule kijana nilikutana naye alikuwa yupo mbio sana, alikuwa anaonekana kuna kitu kilikuwa kinamkimbiza. Nilivyomuuliza kuna mambo alikuwa anaongea ni ya ajabu sana, ila kwa yale mambo anayosema sio ya ajabu sana, kwa sababu hata mimi yashanitokea. Kwa maana nachokifikiria hapa kwamba yale mambo ndio yanakuja tena kunitokea ambayo mimi nilidhani yameisha. Kiukweli moyo wangu una wasiwasi mkubwa sana. Hata kipindi napanga panga hizi kuni hapa, ndio maana ukanikuta ulivyoniita au sijui ulipiga hodi, nikashtuka sana. Yaani mpaka sasa roho yangu inaishi kwa wasiwasi mkubwa sana. Ila tuachane na hayo bosi wangu. Vipi huko ulikotoka?
Hapana. Mimi huko nilipotoka naweza kasema kwamba ni salama au si salama.
Salama au si salama? Unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa maana ulikoenda huko hujafanikiwa lile swala lako uliosema unafuatilia?
Sikuweza kufanikiwa kwa maana lile swala langu limekuwa gumu sana. Pia na hapo unavyoniona nimetoka kwa Kunzenza na sikuweza kumkuta nyumbani kwake, na pia shida yangu kubwa nimpate Kunzenza ili nikae naye chini tuzungumze kuhusiana na hizi mali za marehemu. Na kuna uamuzi ambayo nimeamua kuamua. Nilikuwa nahitaji nimkabidhi baadhi ya mali Kunzenza ili mradi tu nami niwe huru, kwa maana nahisi huenda mambo yangu yakawa yafanikiwi kutokana na masuala haya ya usda. Ili mradi mambo yangu yakae sawa na mimi niwe huru, itabidi tu kuna baadhi ya mali niweze kummilikisha Kunzenza.
Hilo swala uliamua ni zuri sana. Kwa maana huwezi jua ndugu yako labda sio kiubaya, lakini unakuta labda alizunguka zunguka huko. Si unajua binadamu tumetofautiana. Ujue kingine kwenye maisha bora kutafuta amani. Amani katika maisha yetu ni kitu kizuri sana, na mwenyewe unasemaga. Kwa hiyo hilo swala uliamua lipo vizuri sana.
Ni kweli kabisa Bwana Jibuti, katika maisha yetu wanadamu, furaha ni kitu kizuri sana. Bila furaha huwezi ukatengeneza chochote. Ila nashukuru sana kwa kukutana na wewe. Pia na imani tutakutana kwa wakati mwingine, pia tutazungumza zaidi. Mimi acha nirudi nyumbani kwa sasa.
Basi sawa, ila kama mimi nitapata muda hapa nyumbani, kama nitakaa sawa nitakuja.
Itanibidi nibadilishe mpango, maana kila mtu ninayemuulizia hanipi jibu lililo sahihi. Itanibidi nimtafute kijana wa hapa hapa kijijini ili niweze kukamilisha jambo langu kwa haraka zaidi, na haipaswi kujua mtu yoyote yule kama mimi sio binadamu wa kawaida.
Mbona kama nimehisi na kuzisikia hatua za mtu zikiwa zinanifuatilia kwa nyuma, lakini mbona hamna kitu chochote? Huenda ikawa tu ni wenge langu.
Katika lile jambo langu, huyu anafaa kabisa kuanza naye. Naamini atanikamilishia jambo langu kwa urahisi sana. Acha nifuate nyuma nyuma mpaka nikapafahamu mahali anapoishi.
Usijali dadangu, nitahakikisha nakupata, kwani nimeingia katika hatia ambayo hainihusu kabisa. Kama ningesikiza maneno yako tangu hapo awali, basi hayo yasingenikuta. Na hata wewe pia ungesikiza maneno yangu tangu hapo mwanzo, basi hayo yasingetokea. Ila usijali, nitafanya kila mbinu ili nikuokoe. Pia ama matatizo tumeumbiwa sisi, na haina budi kukabiliana nayo. Nitahakikisha napambana kwa hali na mali ili niweze kulipata hiyo sufuria lao na niwarudishie, ili niweze kukuokoa dadangu. Damu itamwagika na mbingu zitafunguka. Nitafanya vyovyote vile liwezekanalo ili niweze kukuokoa dadangu. Najua napitia wakati mgumu sana, na hata mimi pia napitia wakati mgumu kama wewe unaopitia, ila nakuahidi nitafanya vyovyote vile, nitatumia njia yoyote ili nije kukuokoa dadangu. Lazima nikuokoe, lazima nikuokoe.
Ngoja nimuite Arafa nimuulize. Huenda akaa analijua hilo sufuria. Arafa! Arafa! Njoo. Arafa. Kuna Kuna kipindi uliwahi kuja na sufuria hapa. Unaweza kuniambia ulitoa wapi?
Hapana mama, ni sufuria gani ambayo naizungumzia wewe? Na mbona sikumbuki?
Nakumbuka vizuri, kuna kipindi uliwahi kuja na sufuria hapa. Nataka uniambie ilo sufuria ulilitoa wapi na ulivolirudisha uliliweka sehemu gani?
Ah, nimeshalikumbuka. Ilo sufuria uliniambia nirudishe pale, lakini mimi nikarudisha pale pale, lakini mimi sikumbuke kama lipo pale au la.
Sasa umenisikia? Nataka unipeleke hiyo sehemu ambapo ulichukua ile sufuria na nilipokuambia ulirudishe ukaenda kuliweka. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa mama.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Vipi? Mbona upo hivyo? Na sura yako inaonekana hauna furaha kabisa. Kuna matatizo gani tena?
Mke wangu, matatizo ni yale yale tu ya kila siku ambayo yananikuta, na wala sio mengine. Na hapo unavyoniona nimetoka kwa Kunzenza, lakini sikuweza kufanikiwa kumkuta kwake. Ametoka.
Kwa Kunzenza tena? Kuna shida gani tena ambako umeenda kwa Kunzenza?
Nilikuwa na mazungumzo naye muhimu sana, kwa hiyo nilimfuata ili niweze kuzungumza naye.
Mazungumzo. Sawa. Ehe. Vipi huko mjini ulipoenda? Umefanikiwa masuala yako?
Yaani masuala ya marehemu sikuweza kufanikiwa, ila pia kuna baadhi ya nyaraka nimeweza kuziacha kule kule, pia wanazishughulikia. Ila kuna jambo ambalo nahitaji kulifanya mke wangu, huenda likawa zuri. Nimepanga kuna baadhi ya mali za marehemu niweze kummilikisha tu Kunzenza, ili mradi na mimi niendelee kuwa huru, kwa maana na wasiwasi mkubwa sana kutokana na mambo yangu hayafanikiwi, isije kwa mdo wangu Kunzenza kuna vitu ananifanyia. Sasa ili apungue, basi kuna baadhi ya mali niweze kummilikisha yeye, ndipo akili yangu inaweza ikakaa sawa.
Ni sawa mume wangu. Maana wewe ndio ulikuwa muamuzi wa mwisho. Wewe ndio wa kuamua kwamba hichi umpe huyu, hichi usimpe huyu. Kwa mimi sina cha kusema tena hapo. Maana shemeji kweli kuna mambo yani namuona anafanya, huenda ikae na ukweli na hicho ulichokisema. Kwa hamna shida mume wangu, ni maamuzi mazuri tu.
Asante mke wangu. Basi miacha nikapumzike, maana sijisikii vizuri sana.
Sawa.
Wakuu, ni mwaga unga kuashiria amani kati yangu mimi na nyinyi. Wakuu, katika zile siku mlizonipa naona zinaelekea kuisha. Ningekuwa naomba mniongezee siku hata siku 28 au mwezi kabisa. Wakuu, naomba mlifikirie hilo, na niweka wakati mgumu. Kwa hiyo ningeomba mnifikirie wakuu, na mniongezee siku ili nifanye jambo lenu kwa amani, kwa utulivu ulio hali ya juu. Wakuu, wakuu, nahitaji huruma yenu. Wakuu, nahitaji huruma yenu wakuu, na chonde chonde wakuu, msije kumtoa mwanangu kafara. Na Naomba tu mniongezee siku ili nitulize akili niweze kutoa kafara mnayohitaji nyinyi, ila isiwe kuwa ya mwanangu. Ningeomba mnifikirie juu ya hilo wakuu, maana napitia wakati mgumu sana. Naomba huruma yenu wakuu. Wakuu.
Halafa mpaka sasa mama yako anatumikishwa na yule jini na yupo chini yake, hivyo unatakiwa kuwa makini sana Arafa, maana yule jini anamtumia mama yako.
Ni kweli unachosema sufuria. Hata mimi ninashangaa mama kuniulizia kuhusu wewe, lakini nashindwa kitu gani cha kukifanya kwa sasa.
Unachotakiwa kufanya Arafa ni kuendelea kumdanganya tu mama yako, maana ukijaribu kumwambia ukweli hataweza kukaa na hii siri. Atamwambia tu yule jini mbaya, na yule jini mbaya atanichukua. Hivyo Arafa, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumdanganya mama yako.
Sawa sufuria, lakini nimeshajua kama mama ashirikiana na yule jini mbaya, sitaweza kumwambia kitu chochote kwa sasa. Nitazidi kumficha na kumdanganya ili niweze kujua mwisho wake.
Sawa Arafa, vizuri sana. Kama utafanya hivyo, basi tutafanikiwa kwenye mipango yetu, maana yule jini ana nia mbaya wala hana nia nzuri, na kuanzia sasa hautakiwi kumwamini mama yako asilimia zote.
Sawa sufuria, mimi nipo pamoja na wewe, wala sitakuangusha.
Ina maana mizimu imegoma kabisa kunisikiliza na kusikiliza ombi langu. Kwa maana hiyo inaelekea imekasirika na imenikasirikia kabisa. Na kama imekasirika, basi kuna 100% ya mtoto wangu kutolewa kafara. Na mimi hilo jambo ni gumu sana kwenye maisha yangu kukubali mtoto wangu atoe kafara kirahisi rahisi kiasi hicho. Na yule ndo nayemtegemea na ndo mtoto wa pekee kitinda mimba. Na hapa nilipo sina hata kumtoa kafara mwingine, na ingali nguvu sina kabisa hata kidogo. Useme niwe na nguvu nikahangaike kumtoa kafara baba Arafa, ila kwangu imekuwa ngumu kabisa. Mpaka naona napitia wakati mgumu sana na sijui hatima maisha yangu ni nini.
Ni mimi hapa.
Ni nani wewe unayeongea tu kwa kujiamini bila kujionyesha sura yako?
Ni mimi hapa. Ninao uwezo wa kukusaidia